Pokot sasa ambapo idadi kubwa ya wazazi kutoka jamii za wafugaji kama vile kaunti ya Pokot Magharibi hutegemea ufugaji kama njia pekee ya kulipa karo ya wana wao shuleni. Kutokana na hilo, shule nyingi pia zinaendelea kukumbatia ufugaji wa ng'ombe na mbuzi ili kutosheleza mahitaji ya wanafunzi shuleni kama kuwapa chakula ili kusalia shuleni. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, na taarifa zaidi.
Asilimia kubwa ya jamii ya Pokot inategemea kilimo cha ufugaji kama njia moja ya kujikimu kimaisha, huku ufugaji huu ukisaidia pakubwa na kuchangia katika ulipaji wa karo ya wanafunzi. Katika shule hii ya msingi ya Mtembur, licha ya kiangazi cha mara kwa mara, mwalimu mkuu amekumbatia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kama njia pekee ya kuzalisha chakula kwa wanafunzi, hali anayosema kwamba imechangia idadi kubwa ya wanafunzi kuongezeka shuleni.
Masomo inategemea hawa mifugo because tunasema hii ndio means of livelihood, ndio mainstay ya uchumi yao. Inawawekea pesa mfukoni ambayo inawezesha sasa kusomesha hawa watoto.
So tunategemea saa hizi mbuzi sana sana na ng'ombe, ndio ni mbuzi, kwa sababu ukiona ng'ombe tunategemea, lakini wao chakula ya ng'ombe siku hizi imekuwa kidogo.
Tuko na wanafunzi karibu 450, na kama wazazi wangesaidia sisi kuhakikisha ya kwamba hao watoto wetu wako shule kila wakati, kwa siku za usoni eneo hili wangekuwa na watu ambao wanaweza kubadilisha maisha ya wazazi.
Licha ya kaunti ya Pokot Magharibi kuwa eneo kame, wataalamu wa afya ya mifugo wanashikilia kuwa kaunti hii ina nafasi kubwa ya kuzalisha maziwa ya kutosha iwapo afya ya mifugo wao itazingatiwa pakubwa.
The potential is there. We're just trying to inject the knowledge now, and it will be continuous until we have it right, yes, and be able to grow.
Whatever numbers they have, we want to make sure they make maximum profit out of it. So given that we do the animal health products, we have products that we can use, especially for cases kama hizi mambo ya worms. So we have products that eliminate worms so that the production goes high.
Ukosefu wa chakula shuleni umeendelea kuchangia wanafunzi wengi kushindwa kuendelea na masomo, wito ukitolewa kwa sekta mbalimbali kuweka mikakati murwa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapokea elimu ya kutosha. Andrew Juma, TV47.